Mtazamaji, seneta wa kaunti ya Busia Okiya Omtatah amemlaumu mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya barabara za mashinani KeRRA, Mhandisi Philemon Kandie kwa kuhusika katika utepetevu unaosababisha ujenzi wa barabara ya kutoka Mungatsi kupita Benga Kotur kuelekea Kocholia, huku zaidi ya shilingi milioni 60 zikidaiwa kufujwa. Kama anavyotuarifu Robert Malala.
Ni umati wa wananchi ambao wamekusanyika hapa katika daraja linalojengwa karibu na makutano Akubwa Teso Kusini kwenye barabara kutoka Mungatsi na Mbale kuelekea Kocholia Teso Kaskazini. Wananchi hao wanaelezea kughadhabishwa na kucheleweshwa kwa ujenzi wa barabara hiyo ambao uling'oa nanga mwezi wa Aprili mwaka 2022 kwa kima cha shilingi milioni 150, na sasa barabara hiyo imepuuzwa huku ujenzi wa daraja hili ukikwama na kuhatarisha maisha ya wenyeji. Ni hali ambayo imemghadhabisha Seneta Busia Okiya Omtatah ambaye kwa sasa analaumu mkurugenzi mkuu wa KeRRA Mhandisi Philemon Kandie kwa kuruhusu ufisadi kutawala ujenzi wa mradi huu na kulemaza matarajio ya wananchi.
Hii barabara ni kitu muhimu, na nilipofikiria hii barabara haikuwa barabara ya siasa. Hii ni barabara ya uchumi. Area hii imebaki nyuma kwa sababu imekosa barabara. Kenya Roads Board ikachukua 150 million ikapatia KeRRA kufanya nini? Kujenga hii barabara. Hiyo pesa ilipopewa KeRRA ni kitu cha ajabu kilifanyika. Na hii barabara ilitakana ichukue muda wa mwaka moja na nusu. Niliitwa kwa ofisi ya KeRRA na MD wa KeRRA anaitwa Bwana Philemon Kandie. Nilipoenda pale akaniambia kwamba tumepata pesa ya kujenga hiyo barabara. Uko na contractor? Nikamwambia mimi sina contractor, sijai kujenga barabara. Kile ninataka ni barabara. Akaniambia enda tafuta contractor ndio tukijenga hii barabara wewe pia upate kitu. Mimi nikamwambia hiyo biashara sifanyi. Kile na utafanya utatangaza barabara, mchague contractor wenyewe, mwije mfanye nini? Mfanye kazi. Walikuja wakasema wamechagua contractor mmoja anaitwa Swami Investments. Nilipoenda Nairobi nikapata address yao watu ni saloon.
Ni hali ambayo inawatia machungu baadhi ya wakazi wa eneo hili, huku wakitaja masaibu ambayo wanapitia kutokana na kukwama kwa daraja hilo.
Kile kitu sasa imeleta kuuma kwa vichwa kama wananchi. Hii daraja vile wamezungumzia iko na hatari. Juzi tulipita hapo, nilipata kulikuwa na shimo ilikuwa imebomolewa, ningeanguka ndani, na nilikuwa na mzigo na nimebeba. Sasa kumaanisha kwamba hii mradi ilileta kuua wananchi ama kusaidia wananchi? Kama haitakuwa itafanyika, tuko tutaandamana kama wananchi, hizo mbao haitapatikana hapo. Na kama nikubadilisha contractor, kama contractor ajui kazi, asionekana hapa,
Juzi nimekuwa na mtoto wa Msokoto hapo secondary. Alianguka hapo mpaka Kazirai. Ilibidi mimi nisimamishe pikipiki moja wapeleke huyo mtoto hospitali.
Aidha, amesalia kujiuliza maswali chungu nzima, kwa nini ujenzi wa barabara hiyo umekwama ili hali walitarajia mradi huo kukamilika ili kurahisisha uchukuzi na mawasiliano.
ambapo kama wananchi tunaona kwamba iwezi isha. So tuko na swali ya kuuliza, ni contractor ndio mbaya, ni pesa ndio hakuna kwa serikali, ama shida iko wapi? Kwa sababu ukiangalia kama hata barabara zote ambayo imetengenezwa, ukiona hii lami kutokea hapa ilianzia Benga kufika hapa, naweza sema kwamba labda ilikuwa ni contract kuanzia Benga kufika kwa daraja kufika tena junction hakuna, kufika pale mbele yani inamwaga kidogo kidogo. Sasa tunajiuliza ni nini inaendelea?
Sisi kama wananchi ama wakazi wa Msokoto Junction Akobite, tuko na watoto wanatoka huku wanaenda shule huku. Hatuelewi ikifika mwezi wa 4 watakuwa kwa likizo mpaka venye mvua itaisha ama iko namna gani. Daraja hatuna.
Kwa sasa Seneta Omtatah ametangaza vita vya kisheria dhidi ya wahusika ambao wamesababisha barabara hiyo kukwama, huku akiapa kuhakikisha kuwa haki inatendeka.
Hao watu hajao ni kuiba pesa na dawa ya msumari ni nyundo. Hii si barabara ya kusema hakuna pesa, hapana. Hii ni barabara ya wizi wa pesa na wafanyikazi wa serikali wakitumia makontrakta. Na kama hii barabara ingekuwa imekamilika saa hii kulingana na ile inatakana iwe imeshafika Kocholia, imeshagonga Mungati.
Hii ni nini ingekuwa inafanyika hapa?
Kazi mingi.
Ningeweza kutoa pesa yenye inatoshana na hiyo.
Hapana.
Penye hii imefika sasa ni kusema mbaya mbaya mbaya. Mbaya mbaya.
Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Shukran Robert Malala kwa